Vulindlela yemamkhomothi unyana wam helele uyoshahla namhlanje vulindlela emanyengwebusa. Eba, naomba nisimalize utamu. This is Priska from BSS season 15 2025 Beyond Borders. Niko hapa nimetulia kibarazani kwangu nikifuatilia vipindi vya Come TV Tanzania. Ni media pekee ambayo inaongoza kwa kuleta vitu vya moto. Kipenzi, unakosaje? Ingia YouTube, follow them, TikTok and Instagram for all the updates from Come TV.
Okay, tulikuwa kwenye issue ya Manyara Talents. Sawa, tumalizie hapo. Okay, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa mshindi wa kwanza.
Yes, nilikuwa mshindi wa kwanza wa Manyara Talent Search.
Wengine walikuwa hawajui hilo pengine kwamba ulikuwa mshindi wa kwanza. Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni mwaka 2019 ya ambapo ndo niliibuka kidedea katika wilaya zote.
Safi sana. Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo umeenda kupambana kule yes.
Yes, kule sasa nimeenda na maana I went there to represent kwamba I'm coming there kubeba mkoa wangu, kwa sababu kama nimekuwa mshindi wa kwanza Manyara Talent Search, how about there?
Yeah, okay.
Namshukuru Mungu pia nimepita mpaka kule.
Safi sana.
Yeah.
Mtazamaji, tunaendelea, tuko na Priska, tunapiga vipande vipande fulani hivi ambavyo tujue historia, backup na nini mpaka amefika hapo, sio kidogo. Unavyosikia kwamba Priska amefika kwenye top 5, ujue ni kitu kikubwa sana kimefanyika huku nyuma, aisha kuwa mshindi wa kwanza wa Manyara Talents. So umeona kazi kubwa ambayo imefanyika hapo. Sasa twende kwenye BSS moja kwa moja. Mlipofika kule mazingira yalikuwaje? Kwa mara ya kwanza unakutana na watu tofauti, career tofauti. Hem, tupe kwanza experience yako.
Wow. Wengi wanasema kwamba kuishi na watu wengi inahitaji moyo, kwa sababu pale kuna different character, personality. Lakini namshukuru Mungu mimi nilivyofika BSS, cha kwanza nilijua niko mikononi safe, yani nilikuwa safe kwa maana kwamba crew nzima tumejikabidhi kwao kwa kila kitu. Ina maana kila kitu walikuwa na accommodate BSS, ulinzi, chakula, maradhi, yani kila kitu namaanisha. Lakini pia nilikutana na watu mbalimbali ambao kuna kujifunza kutoka kwao, kuna kupata challenge, motivation, inspiration pia. Kitu ambacho namshukuru Mungu niliweza kumaintain living with different people ni Mungu tu. I have fear of God always. Na naweza nikaishi na mtu yoyote wa aina yoyote, wa character list yoyote ile. Na ndio maana pengine imenisaidia pia kufika top 5.
Na ile awamu ya kwanza kabla mjaingia kwenye hizo 25 sijui 3, siku ambayo mnakutana timu nzima, wale watu mliokutana nao uwezo wao ulikuwaje na
You mean team nzima kutoka daraja la Babati au top 50 ambao tulikutana?
kwenda kule top 50 wale?
Top 50 ambao sasa tulikutana na ina maana top 50.
Maanake kwenye mashindano wa emini sio kwamba wale wawezi, ila tunatafuta tu mtu uwezo wao ulikuwaje yani.
Yeah, that's true. Top 50 ilikuwa ni combination ya watu wote, mikoa mizima ambao BSS crew nzima imezunguka pamoja na nchi za nje tulikuwa nao pale wote.
Sawa sawa.
Watu 50 ambao waliwakilisha sasa East Africa kwa ujumla. Tulikutana na watu wengi sana pale. Ilikuwa ni museum ambapo wana uwezo mkubwa. Unajua mpaka BSS kukutoa wilayani kwako kupeleka uje ushindane na watu wa kimataifa, you've got something, it's not easy. Kwa hiyo wale wote pale walikuwa ni watu wakali sana sana.
Wanajua.
Kushindana tena tukatolewa kutoka top 50 kuja 50. Sasa hapo sasa ndo wale wenyewe. Ina maana wale majaji wanajua kuchagua.
Moto. Eh?
Wale ni kungwi. I really appreciate them. They are good, good, good people, maturity ones. Kwa hiyo tuliokuwa nao pale walikuwa ni watu wazuri sana, ambao pengine katika uwezo maybe ilikuwa ni kidogo sana tunazidiana, vitu vidogo vidogo ambavyo majaji wanavitafuta wao.
Na pengine hata tabia nini inahusishwa.
That's also kwa sababu msanii ni package. Msanii you have to carry the package. Wewe ni kioo cha jamii. Kwa hiyo you have to have a whole package of you, not only vocalist, not only mwonekano, but there is something also society they need to see from you. Unaweza ukaenda mahali ukaambiwa usiimbe, lakini what are you representing there? Pia hicho na kwa 100% majaji pia wanaangalia.
Okay.
Yeah.
Wakati sasa mmeingia sasa kwenye, I mean, watu wameanza kujua kwenye top, kwenye nani gani, kwenye top zipi?
Well, watu wameanza kunijua tangu nikiwa Babati.
Okay.
Kwa maana kwamba wimbo nilioimba, alafu ukizingatia ni beyond borders, alafu ukizingatia watu hawakuexpect kwamba watapata mtu ambaye anaweza kaimba vitu vya international from Babati down there.
Yeah.
Kwa hiyo nimeanza kujulikana pale tangu ndo maana watu wakaanza kunifuatilia mmoja baada ya mwingine mpaka nilipofika top 20 nikaimba wimbo mmoja wa Kizungu. Kwa hawakujua, cha kwanza hawakujua kama najua English na hawakutegemea kama nitaimba nyimbo za English.
Okay, sawa.
And I said thank you Lord. Kwa hiyo hapo ndipo wameanza watu kunifuatilia.
Okay.
Yeah.
Kuna nyimbo fulani hivi ambao watu wanakujua sana ile ya South Africa ile na nini, hata Wasafi pia tulisikia nani umeimba pale na nini.
Yes, that's true. Yeah.
Hii nyimbo imekuchukua muda gani kuielewa yani? Kwa sababu ni lugha ya so sidhani kama ni Kiingereza kile.
That is Zulu one.
Zulu, unakijua Kizulu?
Yeah. Zulu talks. Yes, nakisikia kidogo lakini pia naweza nikakisalimia kidogo.
Imekuwaje kuwaje mpaka unakijua kusalimia na nini? Wewe tupe siri hapo. Uliishi huko au ulikutana na watu?
Well, nilivyoshinda Manyara Talent Search, nafikiri pengine wengi walisikitika kutoniona tena.
Ah, okay.
Na walijua kwamba na maana mshindi akishinda kuna watu wana expect things from you kwa sababu umekuwa mshindi, tunataka tujue hicho ulichokishinda unakipeleka wapi. Mimi nilivyoshinda Manyara Talent Search nilipata udhamini, pata ofa nzuri kubwa sana ya kwenda kusoma South Africa.
Oh, safi sana.
Yaani kutoka pale nikapata mdhamini, "Priska, you have to go and study." I said yes, I can do that. Hata kama nimekuwa mshindi Manyara Talent Search, kuna vitu nilitarajiwa kufanya ili niende juu zaidi. Ili nikasema no, let me humble first nikasome. Kwa nikawa nimeenda, this is secret ambayo hata wengi hawakujua.
Okay. Yeah, hiyo yeah, ni hicho kitu muhimu sana. Yeah, okay.
Yeah, so nikawa nimeenda South Africa kusoma.
Wow.
Nimesoma kule, nimesoma music pia, nimesoma leadership administration, nimejifunza vingi ambavyo vimenipa full package of being Priska.
Yes, sir.
Hata hivi nilivyo today, kuna vitu ambavyo nimejifunza kule. Nimekaa kule kwa miaka 3 for real.
Oh, safi sana. Hongera sana.
Yeah, this is kama ninavyosema, waspendi sana kuisemea kwa sababu hata kule sidhani kama walikuwa wanajua.
Oh.
I was just humble person.
Oh. Okay.
Yeah, so nimejifunza kule Zulu, nimekuwa na watu wa Kizulu wengi sana ambao tulikuwa tunaongea, sometimes tunajifunza, tunakosea.
Manake pale ulipoimba, oh, Priska hii kitu kajua wapi?
That is the secret today. I'm just revealing to you guys. I know Zulu. Unjani, unjani mama, unjani puti.
Oh. Ah, au uko vizuri.
Yes.
Mimi nilishtuka sana yani.
Thank you. Yeah, definitely.
Nikasema, huyu Kizulu huyu, anyway tutakutana siku moja. Leo tumekutana.
Kule mbele nitakwambia kwa sababu hata hii Zulu kuna wakati niliomba ni perform, walimu wakaniambia no, huo wimbo ni mkubwa sana.
Oh.
And I told them I can do this.
Eh.
Hawakujua nilivyopiga sema yeah, yes.
Eh.
Yeah.
Okay. Sawa. Tuizungumzie BSS yenyewe kwa undani sana na I mean BSS ya mwaka huu kuna watu ambao wanasema imepoa, kuna ambao wanasema imekuwa nzuri zaidi. Wewe ulikuwa kule, umeionaje kwanza?
Wow. Kati ya misimu ya BSS ambayo ilikuwa ni bonge bonge la platform ni hii hapa.
Okay.
And I wish baada ya hii kuna nyingine kubwa zaidi ambazo zinakuja. Kwa maana kwamba ni
Hii ni kwa mara ya kwanza inavuka boda.
yeah.
Yeah.
Hicho tu, yani hicho tu kwanza kinaweza kufanya ukasema hii haijapoa.
Sawa sawa.
Kwa sababu tumezoea kuwa tu sisi hapa ndani, washiriki wa hapa ndani. Na ukiangalia BSS ya kipindi hiki ilikuwa international.
Okay.
Yaani kuna mtu akipanda stage anaimba wimbo, ni wimbo mgumu. Yaani unajua ule wimbo mikubwa ndio ilikuwa hii sasa wakati huu.
Eh.
Ina maana ni sana kumpeleka mtu AGT kule American Got Talent.
Sawa sawa.
Ilikuwa huku ndani. Haikuwa imepoa.
Sawa sawa. Okay, ugumu gani uliupata kwenye awamu zote? Yaani unaona kafikia sasa hapa, hapa hii kwa ilikaza hapa.
Well, challenge always is there. And challenge ziko pale kwa ajili ya kukupush na kujua kwamba oh yes, niko kwenye mtihani. Kwa sababu ule ulikuwa ni mtihani for sure.
Okay.
Mtihani kwamba kuna I mean, exam nyingi zilikuwa mle ndani, majaribio mengi yalikuwa kule ndani. Ugumu ulikuwepo, hakuna sehemu isipokuwa na magumu, na mpaka mtu umetoboa top 5, that means kuna challenge nyingi ambazo unazipitia na pengine zilikufanya no, I won't go there.